Maji, maji, maji. Bidhaa adimu katika kaunti ya Turkana hadi ilipotolewa tangazo la kupatikana kwa hifadhi kubwa katika eneo ambalo miaka nenda miaka rudi limekuwa sura ya ukame nchini Kenya. Ardhi yenyewe ni taswira ya eneo ambalo lina kiu kikubwa. Wakazi wa Turkana wanafahamu fika umuhimu wa maji hayo.
Kwa vile tumevumilia kiu ya maji kwa miaka mingi, hasa kama vile maji imeonekana hivi, tunataka turizike kwa hii maji, tutumie kwa imani.
Serikali imeahidi kuhakikisha inachimba visima vya maji hivi karibuni kwenye eneo hilo la Lotikipi kulipopatikana maji hayo ili kukata kiu cha wenyeji wa hapa.
The first test boreholes will be done within the next 30 days so that we see how that moves forward. In terms of the project itself, we see the water being available for use in irrigation, partly ending the troubles and problems related to the arid nature of that part of the world.
Eneo la Turkana limekumbwa na matatizo mengi tu kwa miaka mingi, baadhi yake likiwa ni mizozo inayotokana na uhaba wa maji na lishe kwa mifugo wao ambao ni tegemeo lao kuu.
Irrigation, of course, is one of the major things that this government has preached in the past few months, and the fact that we do have this aquifer is just a major fillip in the way that we approach agriculture.
What this means is that we can completely transform the livelihoods in the Turkana area. We're regarding this water resource as a multi-purpose water resource for water for drinking and also potentially water for irrigation and also water for industrial development.
Kutiririka kwa maji ya Turkana ni kinaya kikubwa. Kupatikana kwa hifadhi kubwa kama hii ni jambo ambalo linaendelea kuzungumziwa hasa kwa kuwa Kenya kwa jumla inaorodheshwa na Umoja wa Mataifa kuwa mojawapo wa mataifa yanayokumbwa na uhaba mkubwa wa maji. Kenya inaorodheshwa ya 21 duniani kwa ugumu wa kupata maji. Swali ni je, maji ya Turkana ndiyo yatasuluhisha matatizo haya? Kwa mujibu wa serikali, jibu ni ndiyo. Kwa wakosoaji wake, changamoto ni kuitumia ipasavyo rasilimali hiyo. Ann Mawathe, Citizen Nipashe.